Okay, kwa majina naitwa Jamal, Women Rep, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Leo tumetembelea rafiki yetu anaitwa Rose. She's a member hapo Jacaranda. Apart from being a member, pia ni diehard supporter wetu wa Honorable George Natembeya. Message yangu inaenda kwa Kingpin wetu George Natembeya. Ukituona hapa, huyu ni mama wetu, ni Mluya wetu, anatoka Luanda. Mama alikuwa amelemewa nyumbani, msichana wake akamwendea, akamleta Nairobi. Hata kumleta Nairobi bado tu msichana ako na rent arrears. Anadaiwa miezi 4 na analipa kila mwezi 20,000. As we speak, ana kazi. Pesa kidogo alikuwa amesave alitumia kwa matibabu ya mama na ikaishia kwa njia. Akabaki zero. Sai yako tu. Natembeya wherever you are. Tunakuomba. Vile tu una unite Waluya wakuje kimoja, na sisi Nairobi pia tunafanya same same. Simama na mama yetu. Simama na mama yetu. Venye nimekwambia, si ati tunamsaidia tu juu vile ni Mluya, hapana. Ni Mkenya. Tunakuomba George Natembeya. The sixth, simama na huyu mama. Ako na shida ya heart. Imeaffect, ameanza kuwa na shida ya kidney. Mheshimiwa, Kitale pia kuna mahospitali. Kama kweli unatupenda, lipia tu huyu mama rent, anadaiwa miezi 4. Na ukubali tu hata kama tunaweza leta mama Kitale district ama hospitali yote Kitale, juu tunaona maendeleo umefanya Western, Trans Nzoia ni ya maana. Kama utakubali tu basi hata tumlete atibiwe. Hatuna mbele wala nyuma. Mama mwenyewe hata kukula ni shida. Mama huyu anatumia diapers kwa siku 4 mchana, usiku pia 4. Hata shilingi moja hatuna. Diaper moja inatoka 140. Mama akisema anunue diaper, chakula hana. Natembeya, tunakuomba. Tunakuomba tu. Kingpin, tunakuomba. Mluya wetu, tunakuomba. Simama na sisi. Simama tu na sisi kabisa. Sisi ni wa diehards wako, sisi ni Waluya, apart from Waluya, lugha tu mingi ya huku wanakupenda tukatai. Hata mimi sitoki Western, lakini familia yangu kidogo iko Western, sikatai. Wako pale Kitale. Lakini mimi nakufuatilianga tu. Watu wasione tunakufuatilia sana wakifikiri sisi wote ni Waluya. Mimi am not a Luya, mimi natoka Murang'a vile nawaambianga, lakini nakupenda tu. Lakini juu huyu ni wenyu, shienyu ni shienyu, vile Waluya mnasemanga, simama na huyu mama. Natembeya, tunakuomba. Tunakuomba. Lipia tu mama hii rent miezi 4. Matibabu ndio hii. Na tumesema hata kama utakubali tukuje Kitale, tumlete hospitali Kitale, tutakubali, hatuwezi kataa. Huyu ni mtu wetu. Hatuwezi ona Mluya anaenda kuanguka tumwache. Hatuwezi ona Mkenya anaenda kuanguka tumwache. Sisi kama wamama ni kitu moja, tunasema lugha moja. Sisi tunapenda amani. Wakenya si ati juu tumetaja Honorable Natembeya ama watu wengine hatujawataja mfikiri ati sijui tunapenda wengine hatupendi wengine. Sisi ni Wakenya, tunapenda amani, tunapenda umoja. Mkenya yeyote, mwanasiasa yeyote ataguzwa na kusaidia huyu mama, kuna namba imepeanwa. Si lazima upite kwetu. You can call her direct. Unaweza tuma kitu yako kidogo kwake na itasave maisha ya mama yake. Tunawaomba sana Wakenya, simameni na sisi. Maisha ya Nairobi mnaelewa kabisa. Sisi tunashukuru caretaker wa hapa. Angekuwa mwingine angekuwa alimfukuza kitambo. Miezi 4 kwa nyumba ya mtu. Ule caretaker pia ako kazi. Hata akisema akuja atupe vitu nje ako kazi. Lakini ametuvumilia. Mheshimiwa George Natembeya, George Natembeya, George Natembeya. Tafadhali tunakuomba. Sisi ni watu wako, wewe ni rafiki yetu. Tushike tu hapa. Mheshimiwa, tushike tu hapa. Tutashukuru, tutafurahi sana. Hii ugonjwa nakwambia imemaliza huyu msichana. Kazi hana. Alikuwa anaishi vizuri hatukatai. Na mnajuanga Kenya venye inakuanga. Alikuwa amesave hatukatai, lakini sasa angalia hii ugonjwa. Hii ugonjwa si ya shilingi 1 ama 2. Mheshimiwa Natembeya, kwa mwezi huyu mama analipa 4,500 kwenda clinic. 4,500 kwenda clinic. Nyumba ndio hiyo haijalipwa. Chakula ngumu. Tunakuomba. Hata maji kwa nyumba alikuwa amekatiwa. Tumeongea tuna caretaker tukamwambia jamani, kama binadamu tuhurumie, akafungulia maji. Uko sure kesho na kesho kutwa itakuwa hivi kweli? Si maybe mama yetu atatupwa nje. George Natembeya, kesho ukihold rally yako pale Vihiga, ukiongea tu kitu yote unafanya, kumbuka mama yetu. Tunakuomba tu, tunakuomba lipia mwenzetu arrears yake ya nyumba. Sisi tumejaribu, tumejaribu, tumefika mahali tumefika. Kwa heshima, kwa heshima tunakuomba George Natembeya, kwa heshima simama na mama yetu.
Mali utaguzwa, iwe ni rent tutashukuru, iwe ni matibabu tutashukuru. Mheshimiwa, tunakuomba, tuko chini yako leo, tunakuomba, tunakuomba, simama na sisi, tutashukuru sana. Wakenya, namba iko pale. Rosie, ukitaka kumpata kuongea na yeye, ukitaka kumtumia kakitu, namba imesomwa hapo ni 07 27 45 62 77. 07 27 45 62 77. Kidogo yako itakuwa baraka kwetu. Mungu awabariki.